Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu kwa Mange Kimambi hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumuaibisha mwanadada Wema Sepetu na kutoa siri nzito kweli kweli za mwanadada Wema Sepetu. Labda niwasomee tu kwa haraka haraka hapo alafu tusome comment za watu. Mange Kimambi anaanza kusema kwamba kwanza kabisa mijitu haijui nina wafanyakazi kibao humu huwa wanaandika, kwa sababu Wema Sepetu bwana aliweza kukasirishwa na app ya Mange Kimambi baada ya kusema kwamba Wema Sepetu ana boostigi followers. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba kwanza watu mijitu haijui kama nina wafanyakazi kibao tu humu huwa wanaandika. It's okay boss, nikibeba lawama sio mbaya. Anasema haya, kuniita mimi mbwa. Sasa mbwa na nyumbu yupi bora? Kwa sababu Mange Kimambi amemuita Wema Sepetu manunu mkubwa. Unaona bwana. Anasema kwamba wewe ni nyumbu wa taifa, huna akili hata moja. Maisha umeyachezea leo hii unatafuta pakofia, koma kabisa, maana ushtui wala utikisi. Duniani haupo haya, unatafutwa kama mafuta ya ufuta. Anasema kifupi, huna jipya Wema, usitafute pakofia bure. Magonjwa ulionayo yanakutosha. Kwani kilichosemwa cha uongo ni kipi? Kweli huna jipya na unatafuta followers, maana huna ulilobakiza, umebakiza umaarufu njaa tu, unazidiwa na Paula. Yaani wewe na Paula mkisimamishwa, Paula anaonekana ni mtu. Hivyo jioni ukisimama unaweza ukapishwa kiti kwamba mgonjwa anataka kudondoka, kumbe umekwisha habari yako. Anasema kwamba ulivyo nyumbu, anasema zero brain, ukaenda kukata utumbo uwe skini. Kumbe nikajua kwamba kumbe hujajipanga na maisha yako. Mimi nilijua unajikondesha kwa unataka kubadili maisha yako, kwamba unataka kuwa na mzungu sasa. Kumbe bado unataka kukimbizana na wabongo. Sasa wabongo na uskini wapi na wapi? Matokeo yake umechunda zaidi ya bitukinao. Anasema mjaa laana wewe, familia yenu nzima imejaa laana. Ndio maana first born ya mama yako Tunu akatoka kimapenzi na baba yako mzazi na kumtamkia mama yako kuwa yupo in love na baba yake wa kambo aliyemlea. Baba naye akamtamkia mama yako kuwa anampenda Tunu mtoto aliyemlea. Wewe umezaliwa kwenye laana, ndio maana maisha yako hayaendi. Matokeo yake inabidi Tunu akaondoshwa kutoka Bongo akahamishiwa Marekani, maana alikuwa ni aibu baba na mtoto wanatakana. Dadako Tunu hadi leo anaishi na ukimwi aliopewa na babako. Na babako aliishi nao miaka na mwisho kambeba. Mbwa wa hedi wewe. Anasema wewe mwenyewe unatoka kimapenzi na dada na mume wa dada yako Nuru kwa njia zako na laana zako. Uongo. Anasema kwamba mume wa Nuru anahadithiaga watu alivyokuwa anatoka kimapenzi na mtu pamoja na mdogo wake. Anasema uko wenu wote mna laana. Pumbavu kabisa. Maisha yamekulemea, dunia imekubeba kichwani. Dunia umeibeba kichwani. Huna nyuma wala mbele. Vitoto vidogo vinakukuta kwenye gemu vinakuacha. Haki mwaka huu hauishi, Hamisa anakupita followers. Huna unachokijua zaidi ya kusagana na wanawake wenzio. Wewe kila mtu akiwa rafiki yako lazima unataka kusagana naye. Eti wanakusingizia. Mumbavu kabisa. Mbona asisemwa Uwoya wala Elizabeth Michael kuwa wanasagana? Anasema wewe siku zote wanakusema wewe tu kwa hilo. Anasema wewe anasema hujawahi kuwa close na mtu yoyote bila kumsaga. Anasema kwamba hata Mwanalavu ulitaka kumfundisha hizo tabia. Kwenda na laana zako nyumbu wewe. Eti wanakufuatilia. Nani akufuatilia wewe siku hizi una jipya? Mtu hata gari huna, ufuatiliwe ili iweje? Alafu sio kwamba huwezi kuafford hata kununua IST, unaweza, ila unaona aibu kuendesha IST. Hebu jikaze kama Madam Lita, mbona yeye kakubali matokeo anaendesha zake RAV4 chake cha miaka 47. Wewe unaona bora upande Bolt kuliko kudrive IST. Umebakisha kushindana photoshoot kama kina Paula na Faima. Kweli Wema Sepetu, wewe ni wa kulingishia photoshoot mwaka huu 2022. Kwa bahati uliyopataga wewe ulitakiwa unalingishia maendeleo, magari mazuri, majengo makali, biashara nzuri, ila wewe mwenzetu unalingishia photoshoot kama vitoto vilivyoingia kwenye game mwaka jana. Nyumbu wa hedi wewe. Baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika hivyo, comment za watu ni nyingi. Huyu anasema kwamba mbona unatuambia Elizabeth Michael? Huyu mwingine akaja akasema kwamba wakulaumiwa ni wewe Mange uliyemuingiza kwenye hayo mambo.
Ungemwacha ajisomee zake, haya yote asingetokea. Kwa sababu Mange Kimambi pia alihusika katika kumshawishi Wema Sepetu mpaka akampigania Wema Sepetu akashinda umisi mwaka 2006. Mange Kimambi pia alikuwa kwenye jopo la benchi la ufundi. Alishughulika kwelikweli Mange Kimambi mpaka Wema Sepetu akawa amepata huo umisi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu ni mpumbavu sana kwa sababu hivi wewe mtu una akili zako timamu unapata wapi ujasiri wa kumchamba Mange Kimambi? Tatizo la Mange Kimambi ukichambana naye huwa hakuchambi muhusika wa tukio tu, bali huwa anakusanya taarifa za familia nzima kama sio ukoo wenu wote. Huyu Mange Kimambi sio mtu wa kawaida kama baadhi yenu mnavyomzania. Huyo mwingine akaja akasema kwamba siku watakosana na Hamisa Mobetto, tutafukuliwa mengi sana ya Hamisa Mobetto. Mwanzo alipoenda Marekani na ya mama yake pia. Mange Kimambi anaga rafiki. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu wai au mchambe dada wa taifa. Haya umeyataka umevumilia, kwamba haya umeyataka kwamba Wema Sepetu wai umchambe dada wa taifa, haya umeyataka wewe, ungevumilia tu, kwani mtu kusema umeboost followers ni nini? Yani maana yake una followers jina sio wa faida. Sasa ndo unawaboost jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi una jipya sasa hivi, mastaa wote wa Bongo hawakuogopi, ulizoea kuogopwa ndo shida. Hakuna jipya hapo ulilosema kuhusu Wema Sepetu. Shida yako unataka Wema Sepetu alambe, akulambe na kunyenyekee, huogopi tena wewe. Ongeza kwamba ila na sisi wanaume tuna laana ya asili jamani. Kumbe marehemu mzee Abraham Sepetu alitoka na mwanaye wa kambo Tuno. Hii ni fundisho kubwa sana kuwa wakina mama sisi wanaume hatuaminiki hata kwa sekunde moja, na hii inadhihirika na ukweli kwamba hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja. Kimaumbile, mwanaume mwenye afya njema kwa siku anazalisha mbegu za kiume milioni 32. Sasa je, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka? Ndio maana Waislamu wakaambiwa oeni hadi wake wanne kwa mwenye uwezo wa kufanya insafu. Anasema kwamba kuna hekima katika hili jambo ukichunguza kwa umakini. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.